Bwana Yesu asifiwe sana. Prayer Marathon Day 5 tumekuwa tunaongozwa na Warumi 1 mstari ule wa 28. Warumi mlango ule wa kwanza mstari ule wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mstari ambao tumetembea nao kwa wiki nzima, mchana, asubuhi, tumemsihi Bwana. Nikakwambia kama kuna akili zisizofaa, kuna akili zinazofaa. Kama kuna akili, Paulo anasema akili iliyokamilika, pia ujue kuna akili ambayo haijakamilika. Kama kuna akili pungufu, kuna akili nyingi. Haleluya. Kwa hiyo kila siku yaitwapo leo, jifunze kumwomba Mungu akupe akili iliyofaa. Na tumepita, tuliomba toba siku ya kwanza na rehema kwa habari ya akili zisizofaa, kwa sababu anasema tulipomkataa Mungu katika fahamu zetu ndipo hapo alipotuacha. Kwa hiyo tukaomba toba kwa sababu hatukumkubali Mungu katika fahamu zetu kwenye maeneo mbalimbali. Kwenye kila eneo unalofanyia kitu ni lazima umtangulize Mungu na kumwomba akili yake. Kwa hiyo mahali tuliposhindwa kumtanguliza Mungu, tulijikuta hatuna akili. Tulijikuta tunafanya mambo na mambo hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Na tukapita kwenye maeneo mbalimbali, tukaomba toba, lakini pia tukamwomba Mungu atupe akili au kiu ya kumcha Bwana. Tukamwomba Mungu pia atusaidie katika kila eneo, katika kila kazi, katika kila eneo alilotupa kutumika, iwe ni biashara, iwe ni kazi ya kuajiriwa, iwe ni huduma, iwe ni familia. Lazima uwe na akili. Nilikwambia hata kwenye malezi unahitaji akili na maarifa, kwenye ndoa unahitaji akili na maarifa. Nikakwambia kuna sehemu tuligusa hadi kwenye afya yako unahitaji akili, namna gani ya kula, namna gani ya kunywa. Tuliongea vitu vingi, tumeomba vitu vingi watu wa Mungu wiki hii. Tukasema hadi kwenye, yani tuliongea hadi kwenye malezi, tukaongea kwa habari hadi ya na hao lazima umwombe Mungu akupe akili kwa wale ambao bado mnalea au mnazaa watoto, kuanzia kwenye how to protect your pregnancy. Nilikwambia kuna akili ambayo inamtaka mtu, okay, unataka kuzaa mtoto, unatakiwa uleje, unyweje. Tuliongea. Nikupe tu mfano leo mmoja kidogo, wakati Manoa na mke wake, mnajua Manoa wazazi wa Samson. Kabla yule mama hajaconceive, Roho Mtakatifu au malaika alikuja akazungumza naye akamwambia, mtazaa mtoto ambaye atakuwa mnadhiri wa Mungu, atakuwa mtumishi wa Mungu. Huyo mtoto mama, unatakiwa usinywe mvinyo, hamtakiwi mlewe, hamtakiwi mnywe pombe. Wakaambiwa pia ya kwamba mtatakiwa mle kwa staili, lakini wakaambiwa huyo mtoto akizaliwa hatakiwi ale vitu au mizoga au vitu ambavyo vimetiwa unajisi. Mnakumbuka na anguko la Samson lilianzia kwenye yeye kugusa mzoga. Mnakumbuka kuna mahali aliua simba wakiwa na wazazi wake, then wakawa wanaelekea huko walikoelekea, wakati wanarudi wakakuta kuna asali, kuna sega la asali pale juu ya simba. Samson akala lile sega la asali. Neno linasema wakati mzazi wake anaambiwa kwamba utachukua mimba, aliambiwa mtoto wako hatatakiwa ale kitu kilichotiwa unajisi. Ukisoma kwenye taratibu za Wayahudi, hutakiwi kula kitu ambacho au kibudu, tusemeje kibudu, au kitu kilichoko juu ya kitu ambacho kime yani juu ya mzoga, sijui nisemeje. Sasa Samson wakati anarudi akakuta sega la asali, akalamba na akawapa na wazazi wake, na neno linasema wala hawakumuuliza ameitoa wapi ile asali. Anguko la Samson halikuanza wakati Delila anamdanganya au anambembeleza amwambie siri ya nguvu zake. Anguko la Samson lilitokea pale alipoacha maagizo ya Mungu ambao mama yake alipewa na baba yake kabla hajazaliwa, kwamba huyu mtoto hatakula kitu kilichotiwa unajisi.
Bwana Yesu asifiwe. Ziko akili, ndio hiyo akili ya kimungu nakwambia, hata kwenye namna ya kula. Leo tutaangalia kitu kingine. Kwa hiyo tuliomba, kwa mfano jana tuliangalia Mungu atupe kiu ya kumcha Bwana, na tukaomba Mungu aachilie ndani yetu shauku ya kumcha Bwana, kwa sababu anasema wale wamchao Bwana ndio wenye akili nyingi. Tukasema kwamba lazima uombe Mungu akupe shauku na kiu ya kumtafuta kila siku, ili akili yako iwe njema kila mara. Haleluya. Leo tutaangalia kitu kingine ambacho kinaharibu akili za watu wengi. Kinaweza kikawa kimekuharibu wewe au kimeharibu watu ambao una affiliation nao, au watu ambao somehow somewhere umekuwa connected nao, au unaweza ukawa kwa namna moja au nyingine ni wewe ni tokeo la sijui nisemeje, lakini tunaangalia kitu ambacho kinaharibu akili za watu kuliko tunavyofikiri. Na hicho kitu ni nini? Uzinzi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia then tutaenda kuomba. Na pia nitaendelea na hii kitu mchana, maana najua asubuhi ya leo tutamaliza. Uhusiano uliopo kati ya uzinzi na kuharibika akili za watu. Uhusiano uliopo kati ya uzinzi na kuharibika akili za watu. Kumbuka neno letu linalotuongoza ni Warumi 1:28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikwambia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha hekima, nao wafanyao hivyo wana nini? Wana akili njema. Sasa Mithali 6:32 hadi 33. Kumbuka tunaombea akili. Kwa hiyo kama tunaombea akili, ni lazima tujue na vitu vinavyoharibu akili. Niko vitu vingi, lakini leo nataka tuongee kitu cha uzinzi. Sasa kuna mtu hapo ameshaanza kusema mimi sijazini, kwa hiyo ili somo au ili haya maombi ya leo ni kama yanihusu. Twende taratibu, naomba unisikilize kwa umakini. Utagundua karibu kila mtu ni mzinzi. Mithali 6 mstari wa 32 na 33. Neno linasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Alafu anasema atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome pia Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 15 19. Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 6 mstari wa 15 na kuendelea. Anasema, je, hamjui kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi atendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Maana mlinunuliwa kwa thamani sasa basi tukuzeni Mungu katika miili yenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma pia Mathayo 5 mstari ule wa 28. Yesu anatuambia, lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Haleluya. Nilichotaka tukione hapa ni nini, wana wa Mungu? Uzinzi kama uzinzi uko wa aina zaidi ya moja. Kuna uzinzi kama ule tuliosoma kwenye Mithali 6:32, azinie na mwanamke hana akili kabisa. Uzinzi, mtu ana mke wake, mtu ana mume wake, anatoka nje ya ndoa anaenda kuzini. Nikiongea na vijana wale ambao hawajaoa au kuolewa, wanaitwa ni uasherati. Mungu hajamweka kwenye agano la ndoa, lakini ana mwanamke, ana mwanaume, wanafanya naye ngono, wanafanya ngono nje ya agano. Lakini wazinzi wana agano. Mimi nina agano na fulani, na mume wangu anaitwa Ima, nina agano naye, ninatoka natafuta mtu na yeye anatoka anatafuta mwanamke, au mimi mwenyewe ninatoka ninatafuta mtu. Hiyo ni uzinzi. Lakini Jeni na John, John hujaolewa, Jeni hujaoa, unaenda kufanya ngono mahali, uasherati. Haleluya. Sasa kwa nini tunaviongea hivi vitu? Mithali anasema yeye azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hana akili kabisa. Kwa hiyo kulingana na Wakorinto anatuambia ya kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anasema yeye azinie na kahaba ameunganisha mwili wake na kahaba. Sasa mwili anausema hapa, sio nikwambieje, unapozini na mtu it's body contact. Unakuwa na intimacy na mtu. Wale mliooa na kuolewa au wale ambao wamesha practice wanajua ni mwili kwa mwili vinaungana. Lakini actually baada ya mwili kuachana, kwa nini anasema kwamba ile dhambi inabaki moyoni mwa mtu? Nafsi yako ndo inakuwa imechafuliwa. Halo. Sasa uzinzi mwingine Yesu anasema ukimtazama mwanamke ukamtamani, tayari umezini naye moyoni. Moyo anayeongelea hapa in the soul, nafsi yako tayari imeshajiconnect na yule uliyemtazama ukamtamani. Wengine wanaenda sasa niongee na watu wazima. Wanaume wengine anamwangalia mwanamke barabarani mpaka anafika anaejaculate. Sasa unaelewa anachokisema, amezini. Mwingine anachukua simu yake anaangalia picha za ngono hadi anafika kule alikofika. Wanandoa mnanifahamu, uzinzi. Hajawa na body contact na yule mtu, lakini tayari nafsi yake imeshazini na yule mtu. Na wazazi mnaonitazama na kunisikiliza, naomba muwe makini kwenye hichi kitu. Unaweza ukawa unakijua au haukijui. Sasa hivi kuna vijana wanafanya uzinzi kwa kutumia nini? Mtandao. Anachukua simu yake anaongea na mtu wake huko aliko, then mpaka wanaishia wanakoishia. Uzinzi uko aina nyingi, watu wa Mungu. Anaitazama pornography mpaka anaanza na yeye kuwa na zile hisia za kimapenzi. Tayari Yesu anasema unapomtazama na kumtamani tayari umezinzi naye. Sasa fikiria yule anayeangalia pornography mpaka na yeye anafika kileleni. Huo ni uzinzi wa hali ya juu ambao sasa hivi umefika na ndio unautawala duniani. Na ndio maana most of marriages zina shida. Kwa sababu gani? Wako watu wanaoangalia pornography, wako watu wanaoangalia wanawake wanaotamani kwenye maeneo mbalimbali, labda ni movies na nini. Uzinzi unafanyika kwa extent ya hali ya juu ambayo akili za watu zinazidi kulemaa. Bwana Yesu asifiwe. Akili za watu zinaondoka kwa sababu anasema unapomtazama umezini naye, ukamtamani umezini naye moyoni. Sasa fikiria yule anaangalia pornography mpaka anafanya anachokifanya. Sasa hivi ukikaa na vijana wengi wanapitia masturbation. Kwa nini? Wanazini kwenye mawazo yao. Ile akili ya uzinzi, anasema zinie na mwanamke hana akili kabisa. Hajasema tu hana akili, hana akili kabisa. Kwa hiyo uzinzi uwe wa body contact, miili imekutana, mwanamke na mwanaume, akili inaondoka. Kwa sababu gani? Nafsi yako inakuwa connected na yule, nafsi yako inanajisika. Watu wengi wameua maono yao au wameua hatima zao kupitia dhambi ya uzinzi. Akili zimenajisika. Sasa imagine wewe ambaye au yule mtu ambaye analala na mwanamke huyu, analala na mwanamke yule, analala na mwanamke yule. Anasema yeye azinie amejiungamanisha nafsi yake na yule ambaye anazini naye. Sasa tuje nikupe mfano mmoja kabla hatujasonga mbele. Ahabu alikuwa amemwoa mama mmoja anaitwa Yezebel. Ukisoma kitabu cha Wafalme, alimuoa mwanamke anaitwa Yezebel. Neno linasema yule mwanamke alihama na miungu ya babake akaenda nayo Kwa mume wake ambaye ni mfalme wa Israeli. Alipokuwa ni mke wa yule bwana, Ahabu aliacha kumwabudu Bwana. Alianza, neno linatuambia alianza kuabudu Baali, miungu ya mke wake. Kwa sababu gani? Alikuwa analala na mke wake, walikuwa wanashare tendo la ndoa. Nafsi aliyokuwa ameibeba Yezebeli ilikuwa connected na miungu ya babake au Baali. Kwa hiyo automatically anasema yeye alalaye na mwanamke au yeye azinie na mwanamke wamekuwa mwili mmoja. Kumbuka tu kwenye neno anasema walipounganishwa mwanamke na mwanaume walikuwa ni mwili mmoja. Kitabu cha Mwanzo, wakati Adamu anaumbwa na Eva, walikuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mtu anayelala na mwanamke na kufanya naye ngono, mwanaume au mwanamke, wanakuwa mwili mmoja, nafsi zao zinakuwa connected. Kwa hiyo Ahabu alipokuwa connected na Yezebel, alikuwa connected pia na miungu ya Yezebel. Kwa hiyo neno linasema Ahabu alipokuwa connected na Yezebel, alimwacha Mungu wake akaanza kuabudu na kufanya ibada mahali pa juu. Maana yake nini? Walianza kuabudu miungu ya Yezebel au miungu ya Baali. Haleluya. Sasa mimi ninapounganika na mwanaume mmoja au wawili au watatu, ninajiconnect na nafsi zao. Zile nafsi zao kama zinamwabudu Mungu wao wa familia zao, sijui ukoo wao, wa kabila lao, na mimi nafsi yangu inanajisika. Kwa hiyo akili zangu nazo zinaondoka na akili zangu zinakuwa zinafanana na ile miungu ambayo nimejiconnect nayo kulingana na tendo la ndoa nilofanya na yule mtu. Sasa hapo sio tendo la ndoa tena, tendo la ndoa linalofanywa nje ya ndoa ni uzinzi. Ndio maana anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa sababu gani? Kuna nafsi au kuna miungu unajiconnect nayo inayoondoa, inayokufanya uondoe uwepo wa Bwana. Sasa imagine kwa wale watu ambao umelala na huyu, umelala na huyu, umelala na huyu. Alafu let's say wewe ni mwanamke, mume wako ametoka nje ya ndoa, akaenda akalala na yule na yule na yule. Kwa hiyo ina maana anakuja na nafsi labda let's say ana wanawake wanne, nafsi nne zimejiunganisha na kwake, zinakuwa nafsi hizi tano kwa mtu mmoja. Alafu katika hizo nafsi, kila nafsi ina origin yake au ina background yake. Let's say mimi ni Mchaga, mama yangu mimi ni Mnyiramba. Kwa hiyo kuna connection, nafsi yangu ina mchanganyiko wa Mchaga Mnyiramba. Lo, alafu nikaenda nikawa na mwanaume Msukuma. Okay, kwenye hiyo nafsi tayari kuna Msukuma, ana miungu ya Kisukuma, kuna miungu ya Kinyiramba hapo, kuna miungu ya Kichaga. Naongea na mtu ambaye yamkini hujaokoka, kwa sababu kama umeokoka kuna deliverance unatakiwa ufanywe ili uwe disconnected na miungu ile ya asili ya kuzaliwa. Sasa haujaokoka au umeokoka lakini hujafanywa deliverance. Sasa hapo kuna Mchaga, kuna Muhaya, kuna Mnyakyusa, kuna Mgita, kuna Mhaya, kuna Muha let's say. Nasema kwa nini? Yaani mtu mmoja amezini na watu wa makabila let's say matatu. Au kama ni wa kabila moja amezini nao, lakini wale watu wana origin zao kwenye familia zao. Wengine wametambika, wengine wameabudu walichokiabudu, wengine wameenda kwa waganga. Nafsi zimevurugika vurugika, zimevurugwa vurugwa. Kwa hiyo mtu amebeba nafsi zimeungana naye, nafsi tano. Akili inakaa kwenye nafsi. Uwezo wa kufanya maamuzi uko kwenye nafsi, mtu wa Mungu. Sasa nafsi yako imejiunganisha na wanafsi ngapi? Ukipiga mahesabu uwe na uhakika wote mtakuta hamna akili. Wewe mume wako hamna akili. Kama ni binti unazini, kama ni kijana unashangaa akili yako inazidi kuwa deteriorated kila siku. Uzinzi umeua maono ya watu wengi sana. Uzinzi umeua destiny za watu wengi sana bila wao kujua. Aya masikitaya. Kwa sababu gani? Nafsi inapokuwa connected na nafsi nyingine, mnaanza kuwaza kulingana na kile kilichobebwa na ile nafsi. Kwa hiyo kama imebeba akili za kipuuzi, na wewe unakuwa mpuuzi. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hakusema anaifanya tendo la ndoa na mke wake au na mume wake. Amesema uzinzi, akimaanisha kwamba ni kitendo cha ngono kinachofanywa nje ya agano la Mungu. Kwa hiyo kinaondoa akili ya mtu.
Angalia ndoa ambayo walikuwa wanaenda vizuri, alafu mmoja akaanza ujinga au wote wakafanya ujinga. Angalia kama huwa wana akili ya maendeleo mbele. Vurugu zinaingia hapo, hamna kitu kinachoendelea. Wanasahau hata kulea wale watoto ambao Mungu amewapa. Vurugu zinakuwa nyingi, hawana tena vision ya kutembea mbele. Kwa sababu gani? Kuna nafsi zimeingia katikati ya lile agano lao, zikawavuruga, zikawaondolea na akili. Haleluya. Sasa uzinzi mwingine ambao ninataka hapo uone, naona kama panakuwa parefu. Uzinzi mwingine ni uzinzi wa kuabudu miungu mingine, na huu ni uzinzi ambao many people have been affected with. Ndio maana nilikwambia toka mwanzo wakati naanza kusema kwamba uzinzi unaharibu akili, na leo tunatamani tuombe maombi ambayo yatatuondoa kwenye hayo maagano ya uzinifu au yatatuondoa. Nikasema usije ukajitoa hapo, kwa sababu uzinzi uko aina nyingi. Kuna watu mmetazama tu wanawake barabarani mkawatamani. Kuna wakina wanawake mmewatazama wanaume au vijana mkawatamani, tayari umezini naye moyoni, tayari nafsi yako imenajisika. Halo. Wengine wameangalia mapicha, tayari umezini, nafsi imenajisika. Nafsi ikinajisika, akili inaondoka, unawaza kishetani shetani tu, kwa sababu Mungu wetu hachanganywi na vitu vingine. Hasa uzinzi wa kuabudu miungu mingine, natamani tuangalie kidogo alafu tuingie kwenye maombi. Kama tutaweza kusogea mbele tutaendelea tena mchana. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29:23, neno linasema, kwa sababu wametenda upumbavu katika Israeli, nao wamezini na wake za jirani zao, nao wamenena maneno ya uongo kwa jina langu nisiyowaamuru, nami ndimi nijuae, nami ni shahidi, asema Bwana. Hii hapa niache kwanza, hii itakuwa inahusiana na ule uzinzi wa kwanza. Ezekiel 23:37, Ezekiel 23:37, Ezekiel 23:37 anasema, maana wamezini na damu imo mikononi mwao, nao wamezini na vinyago vyao, tena wana wao walionizaliwa wamewapitisha katika moto ili waliwe nao. Bwana Yesu asifiwe. Tena wamenitenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu siku ile ile, nao wamezitangua sabato zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pia Kutoka 34:15-16. Kutoka mlango ule wa 34 mstari wa 15 na 16. Nasema, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyie miungu ya kuyeyusha. Amen. Naomba tuendelee, tujiangalie hapo kidogo. Mungu anaongea na wana wa Israeli. Anamwambia Ezekiel ya kwamba hawa watu wamezini na vinyago. Wamezini na vinyago. Turudi kwenye yeye azinie na mwanamke hana akili kabisa. Nilikwambia uzinzi wa kwanza ni kati ya mwanaume na mwanamke. Uasherati, mwanamke na mwanaume ambao hawajafunga ndoa. Uzinzi, nimeoa lakini ninatafuta pembeni, nimeolewa natafuta pembeni. Hana akili. Kanzambia kwa nini? Yesu anasema yeye amtazamaye mwanamke akimtamani tayari amezini naye moyoni. Uzinzi unaenda kwenye nafsi, unaathiri nafsi. Kwa hiyo anaposema mmezini na vinyago, ni kwamba tumeacha kumwabudu Mungu tukaabudu vitu vingine. Kumbuka jana tuliongea kwa habari ya kiu ya kumcha Bwana ili tuweze kupata akili tunapomcha Bwana.
Akili haziji tu kwa sababu nimeomba akili. Akili zina taratibu zake. Mtoa akili anataka abudiwe, mtoa akili anataka anyenyekewe, mtoa akili anataka aheshimiwe. Ni lazima niwe na moyo wa ibada ili niweze kukutana naye. Nikikutana naye nikimpendeza, anaachilia akili ndani yangu. Sasa anaposema umezini na vinyago, wako watu utasema Lydia, mimi sijazini. Ndio, lakini je, historia ya familia yako ikoje? Una uhakika wazazi wako walimwabudu Mungu kizazi cha tatu hata cha nne, yani vizazi vinne hapa mmemwabudu Mungu, mmetembea katika sheria yake. Hamna mtu aliyetoka akaenda kutambika. Hamna mtu aliyewahi kwenda kwa waganga. Hamna mtu ambaye ameenda kuuliza mahali kitu kwa mganga au kwa mchawi. Unaweza ukawa umeokoka, lakini have you prayed boldly na kumuuliza Mungu kwa habari ya asili yako huko nyuma ulikotoka? Kwa sababu kuna vitu vitatu, mtu wa Mungu, kuna dhambi, makosa na uovu. Hello. Daudi alipozini na mke wa Uria, Mungu alikasirika, akamwambia Nathan nabii, nenda mwambie Daudi nimekasirika kwa hicho alichokifanya. Na kwa staili hii hapa uovu hautaondoka nyumbani mwake. Damu itamwagika kwenye nyumba yake. Haleluya. Asema damu itamwagika, uovu utasimama kwenye nyumba yake. Neno linatuambia Daudi alilia sana mbele za Bwana akasamehewa, lakini ule uovu haukuondolewa. Daudi prayed for himself, alisahau kumwomba Mungu aondoe uovu ambao ulitokana na kosa la yeye kuzini na mke wa Uria. Kwa hiyo kinachotokea nini? Ile dhambi aliyozini Daudi ilikuja kwenda kwa Amnoni ambaye ni mtoto wake, akaenda kazini na dada yake. Sio kama unaelewa. Akalala na dada yake. Alipolala na dada yake, Absalomu ambaye alikuwa anashare tumbo na Tamari ambaye ndo alibakwa na Amnoni, akaja akamua nani? Amnoni. Hao wote ni watoto wa Daudi. Nachojaribu, sitaki tuingie ndani sana. Nachotaka niongee nini? Daudi alipotenda ile dhambi ya uzinzi, aliharibu akili yake. If side effects zilienda hadi kwa watoto. Sio kama unaelewa. Kuna mahali Nathan anamwambia ya kwamba hiki ulichokifanya kimeruhusu adui zako kupata mlango wa kumdharau Mungu wako. Na sio hivyo tu, anasema hiki ulichokifanya kitakurudia, kitakuja kufanyika kwako. Ukija kusoma Biblia utaona kwamba ile dhambi aliyofanya Daudi, Absalom alikuja kulala na watoto au wake za babake, masuria wa babake, mbele ya Israel, mbele ya Yuda yote. Akaita akasema nitengenezeni mahali pa juu. Akaanza kuleta wake za babake wale masuria, anafanya nao ngono mbele za watu. Kwa sababu gani? Tayari kuna kitu kilisemwa huku ya kwamba hicho Daudi ulichokifanya kitakuja kufanyika against you. Uzinzi unapotokea kwenye familia zetu unaharibu akili za watu. Akili za watoto wa Daudi zilikuwa distracted kwa sababu baba yao alifanya uzinzi. Alienda kuchukua mke wa mtu akalala naye, afu akamua mume wake, then akamchukua yule mwanamke akawa mke wake. Unakuja kuona Absalom akili yake inaharibika kabisa. Amnoni akili inaharibika, analala na dadake. Viko vitu tunavyotembea navyo kwenye familia zetu, watu wa Mungu mnaonisikiliza na kunitazama, ni asili tulizotokea zimeharibu akili ya familia nzima. Hebu jaribu kukaa, anza kuangalia, anza kuanalyze familia yako ikoje, akili zao zikoje. Kuna familia unakuta akili zao ni za uzinzi tu. Baba anatembea na vibinti vidogo, anatembea nje, mama naye yuko hivyo hivyo. Unakuta ni familia ambazo zimevurugika kabisa. Uzinzi. Ukikuta familia ambayo wao wanatambika, ule uzinzi umeharibu. Uzinzi, anasema mmeniacha, mmeenda kuzini na vinyago. Kuna dhambi wewe unaweza ukawa umeokoka. Je, umeshughulikia maagano ambayo yamekaa huku nyuma yaliyochafua akili yako? Kuna saa unatamani breakthrough huioni, kwa sababu kuna akili zilishaharibika watu walipomwacha Mungu wakazini na miungu mingine. Anasema afanyaye uzinzi hana akili kabisa. Haleluya.
Akili zimeondoka kwa sababu tumemwacha Mungu, tukazini na miungu mingine. Wengine hamjaenda tu kuzini na miungu mingine, hamjaenda kwa waganga wala kwa wachawi, lakini hujampa Mungu first priority. Kuna kakitu kako unakabudu kuliko kitu kingine. Kuna siku niliwaambia watu hata simu zetu tunaweza tukazini nazo. Kwa nini? Muda wa maombi ni mdogo kuliko muda wa simu. Kile unachokipa priority kinaweza kikawa ni Mungu kwako. Kwa sababu amri ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema wale mliopita kipaimara, anasema maana yake usiwe na Mungu mwingine, usiabudu kitu kingine chochote kuliko na Mungu unavyomwabudu. Usikipe kitu kingine nafasi ya kwanza kuliko nafasi unayompa Mungu. Kuna watu umewapa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, umejiconnect nao kuliko ulivyojiconnect na Mungu. Unapokutana na tatizo, je, hilo tatizo umekuwa unampa Mungu nafasi ya kwanza au ulikuwa unachukua kwanza simu yako unampigia rafiki yako? Unamwambia, my dear, kuna kitu napitia, naomba unishauri. Je, ulitafuta kwanza Mungu na kumpa nafasi kwenye tatizo unalopitia? Umetaka kufanya biashara, ulimpa Mungu nafasi ya kwanza? Kitu chochote ninachofanya simpi Mungu nafasi ya kwanza, nimezini na kile kitu, nimezini na miungu mingine. Kitu chochote unachokifanya, una familia, umeipa familia yako first priority kabla hujampa Mungu nafasi ya kwanza. Nataka nikwambie unazini kama yule anayezini tuko barabarani. Unasema Lydia, unasema nini? Anasema mpe Mungu nafasi ya kwanza. Then give your family the second chance. Hello. Sasa wewe kwenye nafasi ile ya kwanza umempa mme wako, umempa mke wako. Na ndio maana mahusiano mengi yana shida. Kwa sababu gani? Hatujampa Mungu nafasi ya kwanza kwenye mahusiano yetu. Tumewapa wake zetu au waume zetu nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tumezini na ndoa zetu. Halo. Sijui kama unaelewa ninachosema. Unapokuwa humpi Mungu nafasi ya kwanza ni uzinzi. Kwa hiyo akili yako inapumbazika. Mungu tunapompa nafasi ya kwanza ana chip in, then anatupa na akili za kuishi kwenye ndoa zetu, anatupa na akili za kuhusiana na wengine wale ambao wale tuliowapa nafasi ya kwanza Mungu aliwaondoa. Kwa sababu gani? Aliona hatumwabudu yeye, tunazini. Anasema wamezini na vinyago. Huu mstari tuliosoma kwenye Kutoka, anasema msije mkawapa watoto wenu makabila yale. Kumbuka ni Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli. Anawaambia mkifika kwenye ile nchi mnaoenda, mtaniabudu mimi. Msichangamane na yale makabila. Kwamba msije mkaruhusu kuoana na wale makabila. Kwa sababu gani? Anasema mtakaribisha wale makabila kwenye maisha yenu na miungu yao. Anasema wala msiruhusu watoto wenu kuolewa nao, wala wao kuwaoza mabinti zao. Ya kwamba anasema mkiruhusu hicho kitu, kuna namna ambavyo watakuja na miungu yao. Kwamba Mungu alitaka Israeli wampe yeye nafasi ya kwanza ili awape akili za kimungu. Na ndio maana ukija ukisoma kwenye, nafikiri kwenye kitabu cha Ezra. Yes, Ezra. Kama nitakuwa siko sawa utanirekebisha kwa namna unavyofahamu. Lakini anasema kuna mahali walifika wale wana wa Israeli wakaenda wakaoa wale watu ambao walikuwa ni kinyume na taifa la Israeli. Wakifanya hivyo Mungu anasema ni uzinzi. Kwa hiyo Mungu akakasirika. Siku hiyo Ezra akaita akasema wote ambao wanawake wa kigeni wakaachane nao. Walijisalimisha kwa toba iliyokuwa ni toba ngumu. Fanya maamuzi, mtu wa Mungu unayenitazama, unayenisikiliza. Kitu gani umekipa nafasi ya kwanza? Kitu ulichokipa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako ni uzinzi, na uzinzi unaondoa akili. Kwa hiyo umemnyima Mungu nafasi ya kwanza, ukakipa hicho kitu nafasi ya kwanza, Mungu akajitenga na wewe, akili yako ikaondoka. Kwa hiyo hicho kitu hakikupi satisfaction, hicho kitu hakifanikiwi, badala yake kimekuondolea amani. Hello. Jaribu kukagua kwa wale mlioa na kuolewa. Binti, ulikuwa unaenda kanisani unamwomba Mungu all the time. Kaka, ulikuwa unamwomba Mungu. Ulipopata mke, ulipopata mume, ukaacha kuendelea kumtegemea Mungu kama ulivyokuwa unamtegemea. Niambie, mahusiano yako yana status gani? Mungu wetu anasema hata changanywa na kitu chochote. Tunapompa mwanadamu anayefanana na sisi nafasi ya kwanza, Mungu anajiondoa, afu akili zisizo na matunda, akili zisizofaa zinaingia kwetu. Zikishaingia kwetu, hata namna ya kurani yale mahusiano inakuwa haipo.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuende mbele za Bwana. Jana tutaendelea kidogo kupita kwenye mistari. Natamani tuende mbele za uso wa Bwana. Akili zimepunguzwa kwa watu wengi kwa sababu ya uzinzi. Kagua maisha yako baba, kagua maisha yako mama. Kama ulikuwa hujawahi kufanya toba kwa namna ambayo leo nimeongea hapa, nenda mbele za Mungu kwa toba. Mwambie Mungu akudisconnect na kila nafsi uliokuwa connected nayo kwa njia ya uzinzi. Kwa sababu kwenye kuzini kuna akili iliondoka. Iwe wakati ulikuwa hujaoa au wakati umeolewa. Kwa sababu gani? Kuna watu tunaenda tunafunga ndoa, tunasema tumerudi kuni tukafunga ndoa, lakini uliwahi kujidisconnect na hizo nafsi ambazo ulijiconnect nazo kabla ya ndoa. Vijana wengi mnapoteza destiny, mnaua maono yaliyokuwa ndani yenu kwa sababu mnafanya mauzinzi kabla ya ndoa, mnafanya mauasherati kabla ya ndoa. Unajiconnect na nafsi za wanawake kibao. Akili zinakuwa distracted na miungu yao. Kwa sababu wana wa Israeli waambiwa msizini nao, kwa sababu miungu ile ikiingia huku kuna namna sitakuwa katikati yenu, kuna namna akili yenu itaondoka. Tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya watoto wako. Mtaangalia hata watu ambao unajua tumesoma ile mithali, anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afu anasema atapata fedhea na aibu isiyoisha. Wewe angalia hata watu ambao ni wenye heshima, wenye wasomi, ambao wana position, walipofanya tabia za uzinzi ni aibu gani ilikuwa nayo? Kuna confidence fulani inaondoka. Kwa hiyo confidence ikiondoka, nataka nikwambie akili inafanya kazi kulingana na ujasiri ulionao. Nasema na huu ni ujasiri tulionao. Tukiomba neno lolote ikiwa ni mapenzi yake, tunazo hizo haja zetu. Una ujasiri gani kuna namna dhambi, uzinzi unaondoa ujasiri kwa watu. Unapoenda mbele za Bwana ukiwa unaabudu miungu mingine au umekuwa connected na nafsi nyingine, kuna namna huna ujasiri mbele za Bwana. Mimi siwezi kujua jinsi ya kuielezea, lakini unajijua situation unaopita nayo. Mwangalie mwanaume ambaye amezini nje ya ndoa, mwangalie mwanamke aliyezini nje ya ndoa. Kuna ujasiri unaondoka kwako. Nataka nikwambie, na tukikosa ujasiri mbele za Bwana wakati tunapoomba, kwa sababu gani? Anasema na tukikaribia kiti cha neema na rehema ili tupate kupewa rehema na neema. Anasema tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na neema wakati wa mahitaji yetu. Waibrania 4:16. Kwa hiyo kama nimetenda dhambi, kama sijamwabudu Mungu na kumpa priority ya kwanza, nimezini. Kama nimezini, sina ujasiri wa kumkaribia Bwana. Na kama sina ujasiri wa kumkaribia Bwana, uwepo wake unaondoka kwangu. Sipewi haja zangu na sipewi akili za kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wengi tumeabudu vitu. Wako watu wengi tumeconnect nafsi zetu kwa wanawake au wanaume wengine. Na sasa hivi imeingia hii new norm ambayo ndoa za jinsia moja zinapiga kelele, mahusiano ya jinsia moja yanapiga kelele. Tunazidi kuharibu nafsi zetu, tunazidi kujifarakanisha na Bwana. Tunatamani asubuhi ya leo tuende mbele za Bwana kwa toba. Popote pale ulipo, tubu kwa ajili yako, tubu kwa ajili ya mume wako au mke wako. Dhambi ya uzinzi imeondoa akili za watu kuliko tunavyofikiri. Dhambi ya uzinzi kuna namna imefarakanisha nafsi zetu na Mungu kiasi kwamba mambo mengine yamestaka. Hata tukifanya vitu hatufanyi kwa standard ya kimungu, kwa sababu tayari tumejiconnect na manafsi mengi ambayo nyuma ya hayo manafsi kuna mamiungu mengine yako huko, ambao hayo mamiungu sio mpango wa Bwana katika maisha yetu. Natamani uende mbele za uso wa Bwana kwa toba, mtu wa Mungu, na ninakwambia ukimaliza haya maombi ukajidisconnect na hizo nafsi, kuna namna, kuna uponyaji unapita wa akili yako ambayo utaanza kufanya vitu kwa namna ya tofauti. Rabo sakaramashekerebosika.